Anaitwa Riggy G. Awasalimie. Haya, Riggy G, salimia watu wa Tetu.
Haya, andũ a Tetu na hĩndĩ ciothe ngeithia ciarera mwathani agocwo. Hĩ, nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo marĩ ndamũrutĩra ngobia. Nĩ mũkire kuona njamba itũ ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yarĩithagia ngũkũ. Ithe ndiamũhete ũhoro inyuĩ, ithe ndiamwĩrire, ngĩmwĩra mũndũ nĩ ũrĩkũ, kĩmũndũ kĩu kĩngĩ ngĩmwĩra gĩtingĩmũhota. Rĩu ithe ndagĩũka kũhingũra maĩ na barabara na maũndũ marĩa mangĩ. Gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ, andũ a Tetu nĩ mwatuĩkire wega ma twĩna njamba ĩno na twarie ũhoro wa ma, tũtiarĩ handũ hega ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke. Nĩ mũĩ andũ acio mahanyũkĩtie handũ ha njamba ĩno naniĩ kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Rais wetu, asante kwa kufika hapa Tetu. Hawa ni wakulima wa kahawa, majani chai na maziwa. Yale mambo ambaye wewe umesema tufanye na umeniamrisha, na mnajua mimi ni mtu ya kutii amri, ya kwamba hao watu wananyanyasa wakulima ya kahawa, ya chai, ya maziwa. Rais amenisimamia hapo nyuma ning'ang'ane na hiyo watu. Ndimehutie kadi kamehutie. Na rais wetu hapa katika Tetu na hii Nyeri yetu hapa Tetu, hao ni watoto ya Mau Mau. Mambo wangetaka wakuambie na wamekuambia rais. Uliona amenyamaza tu anakuangalia. Hiyo maneno ya handshake hii watu hawataki. Ama mnataka? Unajua huyu mtu rais alikuwa amenyamaza, ameanza kuona kama yeye ni mtu ya ile size amezoea. Ile watu ya Cerelac. Si mnajua mtoto ya Cerelac? Sasa mukungire akorire u? Mukungi akorire u? Ninge mundu to ũngĩ amwĩtaga kĩ? Nĩ aramenyire no nĩ njamba. Marerwo magerie. Na ningĩ rĩ, ithe ndikĩrĩ hau. Na ngĩre njamba ĩno. Ndĩmĩrangĩre. Na mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa we, tondũ nĩ ũraheirwo wĩra nĩ rais witũ mũkaria na andũ acio. Na nĩ andũ aya Tetu ũrĩa makwendete, ũmenyerere mũno. Na tondũ ũgũranĩte gũkũ Kimani, ũmenye ũngĩthiĩ wĩtĩkĩre ngeithi, ũhĩtithie mũthuri ũyũ, ũmenye kũrĩa ũkũinũka. Nĩguo amenye kũrĩa gwĩka atĩa? Kana tondũ mũtumia wake nĩ wa gũkũ Nyĩrĩ, angĩtũhĩngĩca tũgĩre mũtumia na twana ebange. Nĩ andũ aigana marauga Kimani angĩthũka ebange? Harambee! Andũ a Tetu nĩ ngwenda kũmwarĩria kamwana getagwo wa Ndeto, nĩguo? Nĩ mũĩ hau mbere tũkoretwo tũgĩthura mũndũ one term, tũkaingata tũkarehe ũngĩ, na nĩkĩo maũndũ ma Tetu marũgamire. Ũtongoria mwega wendaga mĩaka ikũ. Nĩ ngwenda kũmũthaitha andũ a Tetu, rekei rita rĩrĩ tũgarũrĩre, tuge tũmũhe mĩaka 10 tũgerie tuone ũrĩa gũgũthiĩ, kana tiguo? Na ni ndĩmũteithie, nĩ mũkwenda ngũrie kamwana kayũ ndĩmũnyitĩrĩre, na inyuĩ mũreke tũmũteithie. Rais wetu hapa Tetu, tumekuwa na shida ya kubadilisha kiongozi after every 5 years. Hata Profesa Wangari Maathai na vile alikuwa shupavu kwa dunia nzima, alipewa tu miaka 5, na hakuna kazi ya maana inafanyika miaka 5. Ndio huyu rais wetu miaka yake ni ngapi? Yake ni ngapi? Hata huyu Wandeto siwacha tumsaidie, waende na huyu William Ruto miaka 10 tuone kazi pahali itafika. Ni andũ aigana marauga Wandeto athiĩ miaka 10, athiĩ miaka 10, athiĩ miaka 10. Asanteni sana, nĩ gĩa kũu gĩtikwenda thogithi.
Haya, wacha nimpatie rafiki yetu mbunge wa hapa Bwana Wandeto awasalimie.
Andũ a Tetu mũrĩega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wa mbere ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kumĩra kwa ũingĩ, mũtinanjonorithia harĩ ageni akwa. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega. Rais, tunakukaribisha hapa Tetu. Tangu historia hii constituency naona kama ni miaka 10 ambao hatujatembelewa na rais ambaye hapitii hapa akitafuta kura.
Amekuja hapa kuzindua maendeleo. Asante sana kwa niaba ya watu wa Tetu kwa kuja kututembelea. Nĩmũkenete nĩ president gũka? Nĩ mwakena? Nĩ mwona Riggy G? Na muona Dr. William Ruto? Githĩ ndiamwĩrire nĩ ngamarehe? Nĩ ndahingia kĩrĩko? Rĩu mũmenye nĩ marĩ indo nyingĩ matũrehera na ũmũthĩ tuoka kũhingũra maĩ ma Kaigoji. Rais, leo tunashukuru kwa sababu umekuja hapa kutufungulia hii mradi wa maji wa Kaigoji. Tunakushukuru sana kwa sababu sasa tukiunganisha maji ya kulima, ile fertilizer subsidize, umasikini na njaa hapa umeisha kabisa. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ. Lakini rais, hiyo mpango inakava kama 40% ya constituency. Wacha sasa nianze maombi yangu. Maombi ya kwanza, tuna mradi mwingine tunaita Tetu West ambao una cover 6 constituency huko Dedan Kimathi Ward na Thegenge location na sehemu ya hapa Karundu. Your Excellency, tuangalilie ili wakulima wote wetu 20,000 wa Tetu wapate maji ya kulima. Your Excellency, ili hiyo maji iende mzuri, tumekuwa tukiongea mambo ya dams mbili na tunakushukuru kwamba umesema ile Gura Dam ijengwe. Tuna damu ingine pia tumesikia iko top 100 inaitwa Muhoya Dam. Your Excellency, hizo dams mbili tukipata, tutakunywa maji Tetu na tupatie majirani wetu Othaya, Mukurweini, Nyeri Town na Kieni maji. Kwa hivyo Your Excellency, tuangalilie. Sasa tumeanza kulima na maji, wakulima 5,000, lakini hatuna mahali ya kupeleka hizo bidhaa. Tafadhali tunakuombea, tunakuomba utusaidie na parking house ya mboga zetu na avocado zetu zisikuwe zikibebwa hapa na pickup kwenda Murang'a kutengenezewa huko. Tunataka kufanya value addition hapa Tetu kwetu. Nĩguo andũ aitũ, maũndũ macio nĩmo mũrenda, maũndũ macio nĩmo mũrenda. Your Excellency, vile umesema kuna barabara zetu zilikwama, zile barabara za Mau Mau, na tunashukuru wewe kwamba zimerudi, lakini kuna ile barabara inakuanga na tatizo kidogo, na tukikutana, unajua mara kwa mara mimi hukukumbusha barabara ya Ndonyojero, barabara ya Ihithe kwenda Ndonyojero. Rais, tuangalilie hiyo barabara ili hii wananchi waweze kutrade na wananchi wa Nyandarua kwa njia rahisi. Ni mrenda barabara yako. Hizi barabara zingine za Mau Mau ziko kwetu rais, tunasikia ingine labda imekatakatwa, tafadhali tuangalilie zile barabara zote zilikuwa kwa program zitengenezwe zote. Hata hii barabara rais umepitia, ikifika pale chini mahali inaitwa Ithekahuno imekwama, tunataka ituunganishe kutoka Gatiki iende mpaka Mukurweini. Your Excellency, Your Excellency, hapa tuko na taasisi inaitwa Kagumo Teachers Training College. Ni taasisi ya zamani miaka 90. Hata next year nimepanga kukuita ucelebrate 90th anniversary na sisi. Iko miradi pale ya social hall, ya men's hostel ilikwama miaka 13. Your Excellency, tunakuomba utuangalilie hiyo maneno. Tuko na Polytech, na TVET yetu inaitwa Tetu Vocational. Tungekuwa tukitamani sana kuanzisha mradi wa plant operator.